Unavyolia na kitoto kichanga cha wiki moja unafanyaje? Eh? Nyamaza. Nyamaza, Mwenyezi Mungu atatenda.
Ni soko la Katoro lililopo mji mdogo wa Katoro wilayani Geita linalomilikiwa na Chama cha Mapinduzi, baadhi ya vibanda vikiwa na bidhaa zake zimeteketea na moto. Soko hili lina takriban vibanda 1058 kukiwa na zaidi ya wafanyabiashara 1200. Majira saa 11 moto ulianza, ambapo mlinzi aliyekuwepo alisikia kitu kimelipuka na kwenda kufuatilia akakuta moto umeanza kuwaka.
Nikaingia hiyo saa 11 dakika 20, nikazunguka zunguka, kumaliza kuzunguka nashtukia tu kwa nyuma yangu tu kidogo pu, kama kitu kinalia. Kuangalia hivi ni mwanga wa moto unawaka. Sasa nikaanza sasa kupiga kelele sasa, kwanza kupuliza kipenga kwamba wenzangu waje. Nimepuliza kipenga, hakuna mtu aliyokuja. Mwisho wenzangu wakawa wamekuja, nikatoka nje kwenda kupiga kelele, piga yowe. Kwa hiyo mimi nilichokiona kwamba ni hicho.
Wapo wafanyabiashara waliowahi kutoa bidhaa zao na wengine bidhaa zimeteketea kabisa.
Kaondoka kuja hapa CCM, yani nimekuta pameisha. Duka lilikuwa limejaa lakini limeisha. Yani hata sijui tunaanzia wapi.
Bado tuna hela za watu, hela za mikopo, tunakopa, unatarejea urejeshe, ulishe familia, urejeshe marejesho, mweka rehani nyumba yako, lakini ndio hivyo, kila kitu kimeisha.
Kamanda wa Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Geita, Zabron Muhumha, amesema chanzo cha moto bado hakijajulikana na wanaendelea na uchunguzi. Huku Rehema Mtawala, kaimu katibu CCM wilaya Geita, amesema watahakikisha suala la miundombinu linarekebishwa.
Baada ya kufanya uchunguzi, tutatoa taarifa kamili chanzo cha moto ni nini, kitu gani, na hasa wafanyabiashara. Wafanyabiashara wote tunatakiwa tuzingatie usalama wa moto, tufike zimamoto ili tufanye ukaguzi na mapendekezo ambayo tunawapa wayafuate, wayazingatie.
Sababu soko hili ni kubwa, wasingeliwahi soko lote lingeisha. Miundombinu ya hapa haijakaa vizuri, lakini na sisi kama chama tutakaa tutarekebisha.
Mkuu wa wilaya ya Geita, Wilson Shimo, amesikitishwa na kitendo cha baadhi ya watu waliokuwa wakisaidia uokoaji wa bidhaa na kuondoka nazo, lakini pia ametoa ushauri kwa wafanyabiashara.
Si sahihi kuwa na jiko eneo la soko, kwa sababu namna ya kudhibiti kuliwasha na kulizima huwezi kujua. Lakini pia tumekuwa na uunganishaji wa umeme ambao pengine pia sio rafiki mno. Matumizi yetu ya umeme na nyaya tunazozitumia pengine pia si rafiki katika uunganishaji wa nyaya za umeme. Lakini bado pia mpango na mpangilio wetu wa vibanda sokoni na wenyewe pia unatia pia changamoto. Upangaji na mpangilio wa vibanda vyetu sokoni, hiyo nayo pia ni kazi ya kuifanya kuanzia sasa.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.